Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Pia kwa majina yako ya kisanii na ushiriki wako kwenye event ya GB After School Bash ya mwaka 2024.
Mimi nafahamika kama Nyauloso MC, ni mwanamuziki kutokea hapa wilayani Nachingwea, na kwenye nafasi yangu itakuwa kwenye nafasi ya performance.
Unaenda kufanya performance kwenye event ambayo kwa ukubwa wake imejumuisha vijana kwa maana ya wanafunzi. Tutegemee kuona ngoma yoyote ya kuinspire watoto kuweza kufikia malengo yao, ukiachia zile ngoma zetu ambazo tumekuwa tukibalo nazo siku zote kwenye mastage tofauti tofauti.
Ya, tutegemee kuona kuna tofauti kidogo, tofauti na ngoma zile zingine za nyuma.
Yeah. Kitu kipi cha ziada ambacho tutegemee kukipata kutokea kwako kwenye hiyo siku, tofautisha na zile show ambazo tumezoea kuziona sehemu nyingine?
Ni performance mzuri kuwaburudisha wanafunzi, kwa sababu hii ni show ya wanafunzi, sio ya raia tofauti tofauti. Kwa hiyo tutegemee kufanya performance mzuri.
Nyauloso MC, watu wengi amini wanaongelea kuhusiana na mziki wa Singeli kwa ni mziki wa kiuni, lakini wewe amini ni moja kati ya wasanii ambao watafanya performance kwenye hii amini GB After School Bash, kama ambavyo amesema hapa ndugu mwandishi wetu wa mwanzo. Unawaambia nini kwanza watu ambao wanasema mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni?
Mziki wa Singeli sio mziki wa kiuni, ila wanasema kwamba mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni sababu wanaupenda sana wauni, ndio maana wanasema mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni. Ila kwa sasa hivi sio kwamba ni wauni tu ndio wanaopenda mziki wa Singeli, kuna watu tofauti tofauti wanaopenda mziki wa Singeli. Hata watu wanaofanya mziki wa Singeli sio kwamba wote ni wauni, hata ni mimi sio muuni, ila nafanya mziki wa Singeli.
Okay, amini kigezo kikubwa ambacho watu wengi wanazungumzia kuhusu huu mziki, hata mkianza performance, wauni wauni. So wewe uko tofauti na hao wasanii ambao wakipanda kwenye jukwaa amini wanazungumzia kuhusiana na wauni, wakati kwenye GB After School Bash kutakuwa na wanafunzi.
Sijakuelewa swali lako.
Watu wengi wanasema kwa mziki wa Singeli, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanasema kwa mziki wa Singeli unashabiana na uuni. Mkianza performance, wasanii wengi huwa mmekuwa mkizungumzia kuhusiana na wauni wauni, vitu kama hivyo. So kwenye GB After School Bash na hiyo wauni kwenye performance tuitegemee, au wewe uko tofauti na wasanii wengine?
Yeah. Hatuwezi tukaitegemea kwa sababu msanii wote anapokuwa kwenye performance, akianza kufanya performance akiwa anasema wauni, unaangalia kwanza pale kati kuna like gani ya watu. Kama kuna wauni ndio unaweza kwa unapanda pale na kuanza kusema wauni, lakini kama kuna watu wengine tofauti huwezi ukasema wauni kwa sababu kutakuwa kuna wanafunzi wana mama pale, kutakuwa hamna wauni, kwa hiyo huwezi ukasema wauni. Lakini kama kukiwa kuna wauni katikati nini show zile za masela, kwa hiyo unaweza ukasema hivyo.
Okay, Nyauloso MC, nimekuona muda mwingi ukiwa na Bush Icon. Tuliona umefanya, I mean, mlienda exclusive interview Ruangwa na maeneo mengi.
Yeah.
Bush Icon ni manager official wa Nyauloso MC au ni mtu tu ambaye anakusupport?
Bushaiko ni sio manager official wa Nyauloso MC, ila ni bazangu ambaye ananisupport sana ni kwenye kazi zangu.
Kwa kumalizia, labda watu ambao watakosa I mean, GB After School Bash, unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia kwamba wasikubali kukosa.
Okay.
Wasikubali kukosa hili tukio kwa sababu ni tukio kubwa sana linaenda kufanyika Nachingwea hapa. Na sio nitakopo mimi tu, wasanii watakopo wasanii wengi tofauti tofauti na ma DJ wengi tofauti.
Asante sana Nyauloso kwa time yako.